Ninawakaribisha katika jina takatifu la Yesu. Kwa majina ni Apostle Hosea Kimani wa Mbogo. Tuko located pale Free Area Home Center na kanisa linaitwa Victorious Prayers Assembly. Tunazidi kujifundisha kuhusu habari ya kanuni ya mavuno na jinsi ambavyo tunapoelewa jinsi kanuni ya mavuno inapofanya kazi itaweza kutusaidia na kujua hata jinsi ambavyo maisha yetu tutayaweka wakati tunazidi kumtazamia Mungu. Nataka tusome katika kitabu cha Job 5 verse 5 to 11. Na nataka kusema hivi, shida ya mwanadamu mara nyingi haitokani na zile vitu tunakula. Shida ya mwanadamu mara nyingi inatokana na msingi mahali wewe uling'olewa. Wanadamu wengi wako na shida, sio shida zao, sio kwa sababu ya vitu vile vinatoka kwenye ardhi. Biblia inasema ya kwamba vitu vile vinatoka kwenye ardhi sio vile vituleteaye shida. Licha ya kwamba tunajua kwamba leo hii kuna jinsi ambavyo watu wakipanda, usisahau tunaongea kuhusu habari ya kanuni ya mavuno. Kuna watu jinsi ambavyo wanapanda vyakula vingi vya leo, tunajua kwamba zinapigwa dawa, zinaharakishwa, na hiyo ni tamaa ambayo neno la Mungu huwa linasema nyakati za mwisho wanadamu watajimaliza kwa sababu ya tamaa yao wenyewe. Kwa sababu hiyo wanadamu wanatamani kutajirika kwa haraka. Kwa sababu hiyo wanaharakisha vitu, wanabuni mbinu ambazo zitawasaidia kupata utajiri kwa haraka. Na hiyo ndio inasababisha basi ardhi sasa imefanyika adui. Lakini tangia mwanzo neno la Mungu linasema sio vitu vile ambavyo vinatoka kwenye ardhi huwa vinasababisha mwanadamu awe mashakani. Lakini mwanadamu huwa mashakani ni kwa sababu ya damu ya ukoo wao, mahali yeye aling'olewa, mahali pale ndio huwa panasababisha mwanadamu awe na shida akiwa hapa duniani. Tutasoma hilo neno katika Job 5 verse 5 inasema hivi: mavuno yake wale wenye njaa huyala na kuyatoa hata kuyatoa mibani, nao wenye kiu huzitwetea mali zao. Mstari wa 6, kwani taabu haitoki mchangani wala mashakani. Mashaka hayachipuki katika nchi, lakini mwanadamu huzaliwa ili apate mashaka kama cheche za moto zirukayo juu. Lakini mimi ningemtafuta Mungu, ningemwekea Mungu dawa yangu. Yeye afanyaye mambo makuu yasiyotambulikana na mambo ya ajabu yasiyo ya hesabu. Yeye atoaye mvua unyeshe juu ya nchi na kuwapelekea maji mashambani. Awainuaye juu hao walio chini na hao waombolezao hukuzwa wawe salama. Mstari wa 6 umesema hivi, kwani taabu haitoki mchangani wala mashaka hayachipuki katika nchi. Mstari wa 7, lakini mwanadamu huzaliwa ili apate mashaka kama cheche za moto zirukao juu. Neno la Mungu linatufundisha licha ya kwamba tunaongea kuhusu habari ya mavuno, ni lazima tuelewe ya kwamba shida zetu za maisha yale ambayo tunayaona haitokani kwa vitu vile ambavyo Mungu ametubariki navyo. Maana Biblia huwa inasema katika Methali 10 mstari wake wa 22 ya kwamba baraka za Mungu hachanganyi majuto nayo. Baraka zile Mungu amepeana kwa maisha ya wanadamu huwa hachanganyi huzuni nayo. Kwa sababu hiyo mwanadamu shida zake hazitokani ardhini, lakini shida za mwanadamu zinatokana na misingi. Na leo hii tukiongea kuhusu habari ya msingi ambao unasumbua wanadamu, leo hii Mungu anaweza kuwa amekuwekea nyakati ya majira ya mavuno na anaweza kuwa amekuwekea nafasi zile bora za maisha, lakini kwa sababu ya msingi uliyeng'olewa ndani yake, msingi uanzie kukuzuia katika majira ya mavuno. Kama jinsi ambavyo nilikufundisha katika hicho kipindi kingine ya kwamba wakati mmoja nilidhani ya kwamba mimi ni masikini, mimi ni fukara, mimi sijiwezi, ninahitaji kusaidiwa, lakini mimi Mungu anasema ninastahili kusaidia watu wengine. Hiyo ni kumaanisha msingi wangu ndio unanitesa. Si kusema baba wa mavuno hataki nipate mavuno.
Lakini mashaka yangu hayatokani na vitu vile vinatoka mchangani. Biblia inasema ya kwamba watu wengi wameshikwa katika mashaka ni kwa sababu ya msingi ambayo inasumbua wanadamu wengi hapa duniani. Na kwa sababu hiyo, ndugu yangu na dada yangu, siku hii ya leo jua ya kwamba msingi mahali umeng'olewa huwa unajalisha sana. Mahali wewe ulitoka panajalisha, ni kana kwamba unaweza ukaingia katika shamba la mavuno na ukatoka na yale mavuno ambayo Mungu amekusudia kukupatia. Katika kitabu cha Proverb, kitabu cha Methali, katika kitabu cha Methali tuangalie Methali 6 mstari wake wa 6 hadi mstari wake wa 11. Kuna vitu ambavyo huwa vinazuia watu katika majira ya mavuno. Mojawapo tunajua ya kwamba ni usingizi huwa unaleta umasikini. Wakati mwanadamu anapenda kulala kuliko ule muda wake, huwa unazuia mavuno na majira ya mavuno yanakupita ukiwa katika usingizi. Hiyo ni mojawapo ya adui ya mavuno. Kama we unatarajia kuvuna, basi ujue ya kwamba umasikini huwa unaletwa na usingizi. Usingizi sio tu ule wa kulala kawaida. Usingizi ni wa kutoelewa hata majira, hiyo ni usingizi. Usingizi ni wa kutoelewa ni nani ambaye Mungu anakuunganisha na yeye ili ukaweza kufanikiwa katika maisha. Mungu anaweza kuwa anakuletea mtu akuunganishe kwa sababu haujielewi. Unajua usingizi ukishalala ni kumaanisha haujielewi tena. Basi kuna majira mengi ambayo Mungu amepeana hapa duniani, lakini watu wengi wanapoteza majira yao, na mojawapo umasikini unaletwa na kitu kinaitwa uvivu kwa mtu kulala sana. Ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake upate hekima. Hebu imagine Mungu anatutuma kwa wadudu. Wadudu ambaye wanaitwa chungu, ambaye huwa tunaona huwa wanafanya bidii sana kutafuta vyakula wakati wa mavuno, wanapeleka kwa ghala zao, na huwa ni kama jeshi. Ukiona vile chungu huwa wanafanya kazi, na Biblia inasema wewe mwanadamu, wewe ambaye unatarajia mavuno, lakini hebu enda ukapokee hekima kwa wale wadudu wadogo sana wanaitwa chungu, uwatazame na ile hekima ambayo wanakuaga naye. Kwa sababu hiyo kanuni ya mavuno pia inahitaji pia hekima. Maana unaweza kuwa Mungu amekupatia mavuno, lakini haujui jinsi ya kufanya na mavuno. Na hawa chungu, Biblia inasema ya kwamba huwa wanachukua vyakula wakati wa mavuno na wanaenda wanaweka ghalani mwao. Ni kwa sababu wanajua, kama jinsi ambavyo tulijifundisha katika kitabu cha Genesis 8:22, ya kwamba wanajua majira. Kuna wakati kutakuja majira ya jua, kuna wakati kutakuja majira ya ukame, kuna wakati kunakuja majira ambayo hawataweza kustahimili kama hawatakuwa na vyakula. Kwa sababu hiyo unaweza kuwa umeingia katika majira ya mavuno, lakini pia usipotumia kanuni kama ya chungu ambayo Biblia inatufundisha na hawa wadudu wadogo sana, basi unaweza kuwa pia unapoteza kusudi la maisha yako. Maana ni lazima uelewe, wakati Mungu amekuweka katika majira ya mavuno, ni lazima ujue ya kwamba mavuno haya, kuna wakati mwingine kutakuwa na majira ya jua. Usiwe mtu ambaye unatumia vitu vyako vyote. Ni lazima uwe na vitu vya kuweka katika hazina, ili wakati wa shida, wakati watu wengine wanasema uchumi, leo hii watu wanalia kuhusu habari ya uchumi, lakini wale ambao wanajua kanuni ya mavuno, na wakati Mungu alipowabariki katika wakati wa mavuno, wakajizazia mavuno yao, hawana shida. Watu wakilia shida, watu wengine wanalia tu shida, sijui uchumi, sijui kukoaje. Lakini kama unaelewa kanuni ya mavuno, wakati Mungu anakupatia mavuno, na Mungu wetu ni Mungu mkarimu, Mungu anajua ya kwamba mavuno haya nimekupatia, ninajua kwamba miaka 3 kutakuwa na njaa, ndiposa nimekupatia mavuno ya kutosha. Kwa sababu hiyo wakati unapatiwa mavuno kisha urudi uyatumie vibaya, hauwezi ukateta mbele za Bwana. Wengine kama mimi ni mkulima, huwa naona ya kwamba wakulima wengine wanalima mahindi, saa hiyo mahindi inaruka juu, inafika 4,000 ama 5,000 ama 6,000, wanauza mahindi yote. Alafu ikifika mwezi wa pili na watatu na wa nne, mahindi inatoka zaidi mara mbili ya vile waliuza. Alafu wanaanzia kurudi kwa duka kununua tena ule unga ukiwa bei ghali. Hiyo ni kusema Mungu hana shida, ni wanadamu wako na shida. Huyu chungu, Biblia inasema twende tutafute hekima kutoka kwake, maana yeye huwa anajua nyakati ya mavuno ni wakati wa kujizazia, na baada ya hiyo wanajua kwamba mwaka moja ama miaka miwili yawezekana tukakosa mavuno.
Na kwa sababu hiyo zile vyakula ambavyo tumejizazia ama tumejiwekea kwenye ghala zitatutosha hata mpaka wakati mavuno yatakaporejea tena. Na wacha nikwambie mtu wa Mungu, Mungu anatufundisha na njia ya ajabu. Mstari wa 7 inasema, kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu. Ati huyo kadudu kadogo sana akana nyapara ambaye anakaambia enda ulete ile, sijui kuna wakati kutakuwa na jua. Ati Mungu ameweka ile hekima. Kwa nini tusiombe hekima kama hizo wapendwa? Hekima za kutusaidia, hekima za kusaidia hata vizazi. Maana hekima zingine kama hizo ni za kusaidia hata watoto wetu na wajukuu na vitukuu. Na Biblia huwa inasema mzazi yule mzuri ni yule ambaye huwa anawekea watoto wake mpaka kizazi cha 4 akiba. Huyo ndio mzazi yule mzuri. Ati mpaka wajukuu wanakuja wanakuta kuna vitu vimeandikwa kwa majina yao na ni babu yao aliwacha ametafuta zile mali. Ni kwa sababu hiyo kanuni ya mavuno inastahili kila mmoja, sio yule tu Mkristo. Naongea na kila mmoja ambaye ananisikia. Kanuni ya mavuno inaweza ikatusaidia kutolia kuhusu habari ya njaa na shida kama tunaweza tukaitumia vizuri. Maana tumejua ya kwamba neno la Mungu limesema kuna majira ya kuvuna, kuna majira mengine utakuja mwaka mzima kutakuwa na jua, lakini tukielewa kutumia hiyo kanuni ya mavuno vizuri, hata wakati wa mwaka wa jua hatutalia shida katika taifa, hatutalia shida katika kaunti yetu, hatutalia shida katika familia zetu. Mstari wa 8, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Huyo chungu ni kakitu kadogo sana, na hata ukikaona unakadharau, lakini Biblia inasema kana hekima kuliko wanadamu. Huwa kanajua wakati wa mavuno ni wakati wa kuweka akiba. Wakati wa mavuno sio wakati wa kushangilia, sio wakati wa kuuza vitu ati kwa sababu Mungu amepeana kwa wingi. Ni wakati wa kuweka akiba. Ni kwa sababu chungu huwa anajua majira na nyakati huwa zinabadilika. Hata wewe kama mwanadamu siku hii ya leo ni lazima ujifundishe hilo neno. Majira na wakati huwa inabadilika. Hata wewe wakati mwingine maybe Mungu alikupatia nafasi, wakati mmoja ukapata pesa mingi kwa maisha yako, na wewe ukadhani ya kwamba zile pesa zitakaa, ukazitumia kiholela holela bila kujali, alafu baadaye majira ikabadilika, ukaanzia kuteta na Mungu, sijui Mungu ameniachilia. Haukujua kutumia kanuni ya mavuno vizuri. Wakati unaona nyakati zako ni za mavuno, hakikisha kwamba kuna akiba ambazo unaweka. Ni kwa sababu majira huwa yanabadilika, mpendwa. Huyu mdudu na ni mdogo sana, Biblia inasema ya kwamba wakati wa mavuno yeye huingia katika shamba, anachukua vyakula vya kutosha, anaweka, hata achukua hivi vya kukula, anakuwa kazi yake ni kuhifadhi. Halafu baadaye anajua kuna majira huwa yanabadilika. Mstari wa 9, uwe mvivu utalala hata lini? Ewe mvivu utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Na nimesema hii sio usingizi ule wa kulala. Ni sawa, usingizi wa kulala ni mojawapo ya ile inaleta umasikini, lakini sasa ninaongea kwa upana. Ni kwa sababu Mungu anaweza kuwa amekupatia mavuno, lakini kama hautatumia kanuni ya huyu mdudu mdogo sana chungu, basi utatumia mali yako vibaya. Na hiyo ni kumaanisha kwamba umelala, hauelewi kanuni ya mavuno. Alafu wakati majira yatabadilika, iwe ya kwamba ni majira ya jua, kisha utaanzia kusumbua watu ukiwaambia, oh, kwangu kuna shida, oh, hata sina kitu cha kukula. Na mwaka jana Mungu alikuwa amekubariki. Alikuwa amekubariki ili uelewe kanuni ya majira huwa yanabadilika. Ujiwekee hazina, weka kitu mahali. Kama wewe ni mwanabiashara, hata kana kwamba biashara yako unaona imenawiri kiwango gani, kuna majira huwa inabadilika. Usitumie mali zako kiholela pasipo kuweka hazina za siku ambayo inaweza ikabadilika kwa sababu ya majira. Na hiyo ndiyo hekima kubwa sana. Biblia inasema yeye hutoka kwenye usingizi wako, maana usingizi utakusababisha uwe masikini. Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kuja mikono upate usingizi. Hao ni watu wale wavivu. Hivyo umasikini wako huja kama mnyang'anyi na muhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Biblia inasema ya kwamba mtu yule ambaye hajui hiyo kanuni basi wakati wake, wakati Mungu amempatia shibe, huwa analala usingizi pasipo kujua kwamba kuna kesho, na ule uovu huwa unampata kuliko mwanzo. Kwa sababu hiyo, mpendo wa siku hii ya leo, ningeomba uelewe hii kanuni ikusaidie.
Wakati majira huwa yanabadilika. Majira yanapobadilika, wakati uko na ghala ama mahali umejizazia kitu, either ni kwa bank, either umewekeza mahali, umenunua plot, umejenga nyumba zako wakati ulikuwa na pesa, hautakuwa unajutia wakati majira yanabadilika. Maana kuna watu wengi wameishi kuwa na pesa, wanakuwa na mamilioni ya pesa, lakini kwa sababu hawakutumia kanuni ya chungu, basi wakati mali zao zinaisha, ndio unasikia wako na pressure, ndio unasikia wanagongwa na magonjwa ya stroke. Ni kwa sababu majira yamebadilika ghafla. Sasa wanashindwa waelekee wapi. Watu walikujua uko juu, lakini kwa sababu haukujua kutumia majira vizuri, mwisho unajikuta ya kwamba unajiumiza wewe mwenyewe. Na tuna uwezo wa kubadilisha mawazo yetu ili tutumie hekima ya chungu ambaye ni mdudu mdogo sana, na itatusaidia wapendwa kuishi maisha mazuri, na hatutakuja kujutia ama tuseme Mungu ametuachilia katika maisha haya. Katika Proverbs 10 verse 1 to 7. Ni vizuri tuelewe ya kwamba mojawapo ya yale mambo ambayo yanasababisha mwanadamu akaweza kuona ni kana kwamba Mungu amemwachilia ni kwa sababu ya ulegevu wa mikono. Bible huwa inatuonya kulegeza mikono yetu. Kama wewe ni mwanadamu ambaye umekusudia kufanya jambo. Watu wengi wamejaribu kufanya kazi mbalimbali, biashara, huduma, alafu maybe ulianzisha huduma yako kwa majira ya jua. Majira ya jua ni kusema wakati ule mgumu. Hiyo inaweza kusababisha usikie kulegeza mikono yako. Unajua, kama unajua kanuni ya majira, basi unaweza fungua biashara kwa majira mabaya. Na ukifungua biashara kwa majira mabaya, unaweza jutia. Unaweza ona ni kana kwamba hiyo biashara haikufai. Lakini wewe ni wewe haukuelewa, majira haya nimefungua hii biashara ni majira ambaye kuna uzito. Kwa sababu hiyo sistahili kulegeza mkono, ni kwa sababu nimeanzisha biashara kwa majira yale mazito. Na Biblia inasema, inatuonya kulegeza mikono yetu kwa majira ambayo tunaona kana kwamba ni mazito. Wengine hata tulifungua huduma, unakuta kwamba umefungua huduma mwaka moja, miaka miwili, maybe uko na washirika watano, uko na washirika watano mwaka wa pili, mpaka unahisi ni kana kwamba utakata tamaa. Mimi naweza kukwambia usikate tamaa. Yawezekana ulifungua biashara wakati majira sio mazuri. Na sababu hiyo, tia mikono yako nguvu, na neno la Bwana likutie nguvu. Endelea kufanya lile jambo unafanya. Wengine hata ulianzia una maono makubwa. Wengine ninawajua na ninawafahamu. Mtu alianzia maybe unachukua wale watu wa cameras man, wanachukua videos, wanajaribu kuzungusha CDs kidogo kidogo, lakini inashindikana. Lakini yale majira yalikuwa ni magumu, lakini leo hii wanafanya biashara za kimataifa. Kwa sababu hiyo hawakulegeza mikono yao, waliimarisha mikono. Ni kwa sababu ya kuelewa, yawezekana nilifungua biashara katika majira yale mazito. Kwa hivyo licha ya kwamba majira yanaweza kuwa yamebadilika, wewe na wewe ustahili kulegeza mikono yako, maana ukilegeza mikono utamalizia kuwa masikini, utamalizia kuwa muhitaji. Mtu ambaye unastahili kusaidia wanadamu, wewe ndio utakuwa unahitaji kusaidiwa. Ni kwa sababu ya kulegeza mikono. Hasa ukielewa wewe umeitwa katika mwito fulani na Mungu, usilegeze mikono yako mpendwa, endelea kujitia moyo. Katika Proverbs 10 verse 1 to 7 imesema, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Wow, hii ni topic ingine nayo ambaye pia inaongea kuhusu habari ya jamii. Mtoto yule mwerevu anaitanishwa na baba, yule amekuwa mjinga anaitanishwa na mama. Na hiyo ni Bible huwa inasema hivyo. Kwa sababu hiyo, hata kama baba hakuwa mwerevu, mtoto akiwa mwerevu huwa anaitanishwa na baba, na yule mtoto mjinga mara mingi anaitanishwa na mama yao. Na kwa sababu hiyo tuwaombee wazazi wetu ambaye ni wa kina mama zetu neema, ama wale watoto ambaye mnanisikia ukiwa hapo, hakikisha unaheshimisha baba yako na mama yako. Usipitwe na majira, usiwe mtoto mjinga. Wakati wengine wanainuka, wewe unabaki nyuma. Utasababisha mama yako adharauliwe, utasababisha mama yako akose dhamana katika familia yenu. Hazina ya uovu hazifaidi kitu, bali haki huokoa na mauti. Bwana ataiacha nafsi ya mwenye haki ife na njaa, bali tamaa ya mtu mwovu huisukumia mbali. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa masikini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirishwa.
Hebu sikiliza mpendwa, tunaongea kuhusu habari ya kanuni ya mavuno. Mavuno yanaweza kuwa ni mengi, lakini mikono yako ni miregevu. Mungu anaweza kuwa amekuamuria kukubariki. Mungu anaweza kuwa amepanga kukuinua, lakini jinsi ambavyo unatumika mbele zake inakusababisha kufanikiwa kwako hakutakufikia. Mungu huyu ambaye tunamtumikia, ni lazima tujue ya kwamba Mungu ambaye tunafanya kazi pamoja na yeye, tukijua kanuni zile ambazo zinatufaidi na yale mambo ambayo Mungu anahitaji kutoka kwetu, wapendwa, maisha yetu hayatakuwa na ugumu. Biblia imesema ya kwamba mstari wa 5, akusanyaye wakati wa hari mwana mwenye hekima, bali asingiziaye wakati wa mavuno ni mwana mwenye kuaibisha. Hebu sikiliza, kuna watu ambayo wanajua wakati wa mavuno. Yeye huwa anafanya bidii, halegezi mikono yake. Wakati watu wanaingia shambani, ameingia shambani. Na watu wale wavivu ndio mara nyingi huwa wanasalia nyuma. Watu wale wavivu huwa wanasema ya kwamba kuna baridi nje, hata toka nje. Watu wale wavivu huwa wanasema kuna jua, sitaenda kuweka mbegu zangu chini. Lakini Biblia inasema kama unatumia kanuni hii ambayo ni ya mavuno, hakikisha mikono yako haijaregea. Hakikisha hata wakati unaona hakuna dalili nzuri, mikono yako iwe imeimarika. Fanya hiyo biashara kwa nguvu, fanya hiyo huduma kwa nguvu, fanya hiyo mwito wako kwa nguvu. Usilegeze mkono wako, maana ukilegeza mkono wako utakuwa mhitaji, na mwisho Biblia inasema huyo mtu humalizia kuwa masikini. Kwa hivyo Mungu hapendi mtu amalizie kuwa masikini. Ukitumia kanuni ya mavuno vizuri, hautakuwa masikini. Unaweza anzisha biashara ndogo sana ambayo inaonekana haina faida, lakini vile ambavyo unaimarisha mikono yako kwa ile biashara, Mungu mwisho akufanye mtu mkubwa sana ambaye ni msaada mkubwa kwa taifa, kwa community na kwa maisha ya watu wengi. Kwa sababu hiyo usilegeze mkono wako. Hakikisha kwamba katika kile ambacho unafanya, fanya kwa bidii, fanya kwa moyo wako wote. Na kuna watu ambaye Mungu huwa amewaeka ili wajue na waelewe, na kuna watu Mungu anakuwa amewahifadhi ni kwa sababu yako, wanakutazama. Wengine hawajaokoka wanakuangalia. Mpendwa, siku hii ya leo ninatangaza neema ya Bwana juu yako. Elewa kanuni, kuwa kama chungu. Chungu ni mwenye hekima, ni mdudu mdogo sana, anajua kanuni ya mavuno, anajua kuna wakati majira. Ukiona mwaka hii umevuna sana, juu ya kwamba haujui mwaka kesho utakuwa namna gani. Ukiona biashara yako imenawiri sana mwaka huu, usifurahi, utumie zile mapato zote, haujui kanuni ya mwaka ujao itakuwa namna gani. Chungu ni mdudu mwerevu sana, na wewe ninakuombea hiyo hekima siku hii ya leo. Hekimika na yale mambo unayafanya utayafurahia, hata mbingu litakuwa linafurahia na jinsi ambavyo unatumika hata mbele za Bwana. Baba wetu mwingi wa rehema, mtakatifu Mungu wa Israeli, ninakushukuru kwa sababu ya msikilizaji wangu. Baba wa mbinguni, unatia hekima za ajabu katika maisha yetu. Hauhitaji tuwe masikini, hauhitaji tuwe wahitaji. Unahitaji Mungu tuwasaidie wanadamu hapa duniani. Na ni lazima tuelewe kanuni ya kupanda, ni lazima tuelewe kanuni ya mavuno, na ni lazima tujue kuna majira. Wakati majira yanabadilika, hatutalia shida, kwa sababu kanuni hii tunaifanyia kazi jinsi ambavyo inatupasa. Asante kwa sababu ya chungu ambaye ni mdudu mdogo ambaye tuna uwezo wa kujifunza na yeye. Bwana, tuhekimishe kumuliko yeye. Na nipoza Baba katika taifa letu, ni kwa sababu ya jamii zetu, ni kwa sababu ya community, na ni kwa sababu ya watu wote. Tusilie shida licha ya kwamba mwaka jana ulikuwa umetubariki. Ninabariki msikilizaji wangu, wacha hilo neno limpe hekima na busara na ufahamu, na ili Bwana litakapokuwa linamsaidia atakuwa anajua majira ambaye ni ya jua, hatalia shida wala hata hangaika. Ni asante Yesu kwa sababu neno hilo lina uzima leo, lina uzima kesho, lina uzima hata milele. Kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba na hata tunakushukuru. Bwana wa amani akubariki sana wewe msikilizaji wangu. Katika hiki kipindi chetu tutazidi kuendelea. Sisi tuko located pale Free Area Home Center, kanisa linaitwa Victorious Prayers Assembly. Yeye ambaye amekuhudumia ni Apostle Hosea Kimani Wambogo. Tunakukaribisha. Kama hujaokoka, rudia maombi haya nyuma yangu. Baba, katika jina la Yesu naja mbele zako, ninatubu dhambi zangu, Mimi ni muasi, ninaomba kukurejelea. Asante Yesu kwa wokovu, asante Bwana kwa kunidumisha. Mpaka kipindi hicho kingine, Bwana wa amani akubariki sana tunapoendelea na kipindi chetu cha Maji Yenye Uzima. Shalom, shalom, shalom.